Huyu ni mmoja ya mchungaji maarufu zaidi nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Mzee wa Upako. Mahubiri yake yamezua gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii mara baada ya kuweza kuzungumza maneno mazito kweli kweli akiwa kanisani. Mzee huyu wa Upako wakati akihubiri amesema ya kwamba masikini ama fukara hatakiwi kwenda katika nyumba za ibada ama hatakiwi kwenda kanisani. Embu tumsikilize.
Uwezekano wa matajiri kuingia mbinguni ni 70% na uwezekano wa maskini kukosa mbingu ni 90.9%. Tuanzie duniani hapa hapa. Mungu duniani huwa hatembei na marofa. Na marofa amesema kanisani nisiwaone. Mungu sio mimi. Mungu amesema rofa siende kanisani. Ha! Sasa imeandikwa wapi? Imeandikwa ukiwa rofa kanisani, sio kibango, makanisa yote huruhusiwi kwenda rofa. Ambia Musa, ambia Israeli wasije hapa mikono mitupu. Waambie hawa wasije hapa mikono mitupu. Asikanyage mtu kanisani mikono mitupu, Mungu amekataa. Tafsiri yake ni nini? Si marofa msije kanisani, ndio tafsiri yake. Waje wenye hela. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Sababu mazingira watu na hela ameandaa yeye. Wanafanya kazi kwa mkono ulegevu, anasema Yeremia. Kwa kuwa wanafanya kazi chini ya viwango, wamelaaniwa. Mungu ana mazingira aliyoandaa. Anaona hakuna.
Nadhani umeweza kumsikiliza vizuri kweli kweli Mzee wa Upako akiweza kufafanua ya kwamba masikini, mtu fukara hatakiwi kwenda kanisani. Hata Mungu mwenyewe hataki mtu masikini aende kanisani. Hayo ni maneno ambayo yamemfanya Mzee wa Upako atrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama ni masikini basi hautakiwi kwenda kanisani, na kama unasali katika kanisa lake tambua ya kwamba hutakiwi kwenda, hauna chochote, kwa maana hauna fedha ya aina yoyote ile, pengine hata ya kutoa sadaka ukikosa, inaweza ikawa ni shida kwa upande wako, kwa sababu anavyoonekana mchungaji huyu amesisitiza kuwa hata Mungu pia hapendi watu mafukara. Kama huna fedha basi usiende kanisani. Haya bwana, huyu ni mchungaji ambaye ametrendi kweli kweli hivi sasa. Je, mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe una maoni yapi kuhusiana na kauli hizi ambazo mchungaji huyu amezitoa? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.